Ah, mambo skari, mambo lembelembe, vitu ni tululu tululu. Saa 10 juu ya alama na dakika 40 tuko tunaingia kiwanjani. Unajua kwamba wanadamu ni watu wa usahaulifu. Msimu umetamatika ndio. Kuna vilabu ambavyo vimeshinda EPL, tunawajua Man City. Kuna wale ambao wamebeba Carabao, wanatambulika sana. Kuna wale ambao angalau walibeba kale kasani, sijui kako wapi. Kuna kale kasani walibeba wana Arsenal angalau wasema kwamba wasiondoke mikono mikavu. Na kuna timu angalau wao kushinda na kufika nafasi ya sita wanasema kwamba wamebeba ligi. Kwao wamebeba ligi. Nazungumzia Chelsea. Akimshinda United anaona kwamba yeye ni ligi yake ni kushinda United. Kwa hivyo Chelsea aliibuka kanawiri kabisa kama katika nafasi ya sita. Kuna timu nyingine ambayo inajaribu kutafuta visababu. Inajaribu kutafuta mpenyezo wa kucheza kombe la Europa. Maana kule Europe haitakwenda kama haitaweza kumwangusha mwana Man City kwenye kombe la FA Jumamosi hii. Tumekuwa ni Jumapili kama sijakosea, Jumamosi. Kwa hivyo kazi ipo. Hiyo timu tutakuwa na yeye kwenye message pale. Na niko na Young Baller.
Mwambie.
Huyu ni msemaji wa Chelsea ambaye anasema kwamba wao kwa kushinda United wamebeba ligi. Inakuwaje Manucho?
Mambo lembelembe, mambo sukari.
Jiheshimu.
Vibe sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, acha dharau.
Ndio.
Bro, punguza.
Unajua ukweli wa mambo ni kwamba shabiki yoyote wa Chelsea atakwambia akimshinda United bora amekaa juu ya United.
Herriano, Herriano punguza dharau. Bro.
Yeye amebeba ligi.
Unajua mbona nasema hivyo? Huwezi taja Chelsea na baadhi ya timu ndogo ndogo.
Kama gani?
Kama umemaliza nyuma ya Chelsea.
Maanake the big six, tukiza big six.
Yeah.
Tuko na Man City, tuko na Liverpool, tuko na Tottenham, tuko na Arsenal, tuko na Chelsea, alafu hii ingine sitaitaja.
Ehe. Yes. Tuko na Tottenham. Ndio maana nakwambia uache dharau. Ukitaja Chelsea toa Manchester.
Kwa nini?
Mbona umtaje? Hizo ni baadhi ya timu ndogo zipo nyuma.
Mmeshinda nini? Msimu huu mmeshinda nini?
Kikubwa sasa tuko juu ya Manchester.
Ah, Chelsea na Man U msimu huu wameshinda nini?
Tupo juu ya Manchester.
Ah, hakuna taji ya kuwa juu. Kuna taji la kuwa juu.
Kwa ufupi, patana na mambo lembelembe bwana pale. Itakuwa nakusikiza.
Hakuna taji la namba 6.